Leo kuna vitu kadhaa ambavyo mama nitakuelekeza na jamii pia anapaswa kufahamu. Kuna vitu viwili ambavyo mama wengi sana ambao hajawahi kujifungua kabisa au mama ambaye amejifungua lakini hajawahi kukutana hii changamoto, na maswali mengi, vitu ambavyo vinaweza kutokea kwa watoto wao. Maana hivi vitu ambavyo nitavitaja hapa vimetengeneza maswali mengi sana kwa jamii, lakini pia kwa mama baada ya kujifungua. Na kama atakuwa hospitalini basi ni haraka zaidi wanamuita daktari au muuguzi atakayopita kwa wakati huo na kumuonyesha hali ambayo anapitia mtoto na kutaka kupata ufafanuzi, je, ni hali ya kawaida au sio hali ya kawaida. Kwanza kabisa ni jambo la kwanza ambalo mtoto wengi akutana nao ni hali ya kuota matiti wakiwa wachanga. Inaweza kutokea pale ambapo amezaliwa au siku chache baada ya kuzaliwa. Yaani maana amezaliwa akiwa na hiyo shida au siku chache baada ya kuzaliwa anakutana na hali ya kuota matiti. Na hii inasababishwa na homoni ya estrogen kwa mama, kama itakuwa chache inaweza kupelekea mtoto akapata matiti yakawa makubwa zaidi. Na hii sasa tuchukulie mfano mama umejifungua alafu mtoto wako ni wa kiume ameota hii hali ya matiti. Usitilie mashaka yoyote, hii hali itaenda itaisha, na kama mtoto wako ni wa kike pia inaenda ikaisha kabisa. Sasa hapa kuna vitu vya kuzingatia ili mradi utilie shaka na usitilie shaka. Kwa mama ambaye hapaswi kutilia shaka ni pale ambapo maziwa mtoto wako atakuwa makubwa lakini atakuwa laini. Ni maana yake hana ugumu wowote. Na ukikamua anaweza katoka maziwa usitoke maziwa. Hii ni hali ya kawaida kabisa, na mtoto kama hatakuwa na joto la mara kwa mara au hatakuwa na joto la muda mwingi zaidi. Hii ni hali ya kawaida, usitilie mashaka kabisa. Lakini pia tuchukulie mfano mtoto wako umeona hali ya kuvimba, lakini hali ya kuvimba hiyo imekuwa ya muda mrefu zaidi. Uvimbaji wake unashuka hadi kwenye kifua, unavimba unakuwa mkubwa zaidi, alafu unakuwa mgumu, na ukikamua ziwa la mtoto linatoka hali ya uchafu, aidha ni usaha au damu kwa muda mrefu zaidi. Hii ni hali ya mama ambayo unapaswa utilie mashaka. Lakini pia utaona rangi nyekundu eneo la chuchu au ziwa lote kwa ujumla, na mtoto anakuwa na homa mara kwa mara. Hii ni kiashiria kwamba ziwa la mtoto lina shida, ni vyema kumwona daktari mapema zaidi, usisubiri. Hali ya kawaida ni pale ambapo utashika ziwa la mtoto litakuwa laini na ukikamua aidha alitoe maziwa lisitoe maziwa, alitoe uchafu mwingine wowote. Lakini utakapoona damu au usaha linakuwa jekundu, mtoto anakuwa na homa mara kwa mara, hii ni kiashiria kwamba ziwa la mtoto lina shida. Changamoto ya pili ambayo imekuwa na maswali mengi ni pale ambapo mtoto wa kike anatoka damu mapema zaidi baada ya kuzaliwa. Ni maana kwenye diapers au vitenge ambavyo watoto huwa wanavalishwa, au mama kipindi anambadilisha mwanae anaona damu zinatoka ukeni kidogo kidogo, au kuna uchafu mweupe unatoka ukeni kidogo kidogo na kuwa mfano wa umefunika ile eneo ya uke. Ni hali ya kawaida. Hapa kinachotokea mtoto anakuwa na hedhi au tunaita ni menstrual period ambayo mtoto anakuwa nayo akiwa mdogo kabisa. Yaani maana yake mtoto anapata hedhi akiwa mdogo kabisa. Utaona tusipo au tumatonye matonye twa damu ambayo tunatoka. Sema kutilia mashaka ni pale ambapo itatoka muda mrefu zaidi na damu hiyo itakuwa nyingi zaidi. Hii ni kiashiria kwamba mtoto ana shida, ni vyema kumwona daktari wa watoto mapema zaidi au kumwona mtaalamu wote wa afya ili mradi akusaidie. Kwa hiyo utakapoona damu zimetoka nyingi zaidi, ni kiashiria kwamba mtoto anaweza akapata hatari ya kupoteza damu. Kwa ni vyema wewe mama ukachukua hatua kwenda hospitalini mapema zaidi na kumuokoa mtoto wako na kupima vipimo vingine ambavyo pia vitahusisha kuangalia wingi wa damu. Utakapoona kwa mtoto wako ni hali ya kawaida na jamii haipaswi kushtuka kabisa. Ni vitu viwili ambavyo vimekuwa na maswali mengi sana. Aidha matiti mtoto aote, na hapa matiti hajaishi jinsia yoyote, aidha ni wa kiume au wa kike, lakini pia utokaji wa damu ukeni kwa watoto wa kike. Hii pia imekuwa na maswali na mama ambaye hajawahi kujifungua kabisa, au mama itakuwa ni mimba yake ya kwanza ndio amejifungua na kukutana na hiyo changamoto, au sio kujifungua lakini hajawahi kukutana na hiyo changamoto, kwani mara yake ya kwanza imetokea na yanaanza kutilia mashaka. Usitilie mashaka, ni hali ya kawaida, na nimekueleza vitu vya kutilia mashaka, ukiviona basi ni vyema kwa hospitali mapema zaidi na kumlinda mtoto wako kuwa salama kipindi chote. Okoa afya ya mtoto wako, okoa afya ya mama, lakini jamii pia inapaswa kufahamu hivi vitu ili mradi tulinde afya ya kizazi kijacho na kuwa salama kipindi chote kuanzia utoto wake mpaka ukubwa wake.